Session ya mwisho kuelekea kwenye mechi. Tunamwomba Mungu kesho akijalia tuweze kucheza huo mchezo.
Mnakwenda kucheza nyumbani tena dhidi ya Simba Sports Club. Mmejiandaaje katika matumizi ya nafasi na namna bora ya kuzuia kuwanyima wapinzani washindwe kutumia nafasi hizo ili iweze kuwa zuri?
Kwanza tulipoteza, nikurekebishe, tulipoteza dhidi ya Prison.
Kagera Sugar mimi.
Kuelekea mchezo unaofuata, mimi niweze kusema tu kile ambacho kilitokea mchezo uliopita, kama walimu tayari tumeshakifanyia marekebisho, tushajua tulikosea wapi, na tunashukuru vijana walielewa kipi walichokuwa wamekosea, nao tumeweka plani kwa ajili ya game inayofuata dhidi ya Simba.
Swali kwa mwalimu.
Kwenye mpira kila game huwa kuna plani yake, na Simba sio mara ya kwanza kukutana nao. Simba tushakutana raundi ya kwanza, tulipoteza huo mchezo kwa mkwaju wa penati. Tunaenda kukutana nao tena. Tunachoweza kukisema, tumejiandaa kukabiliana nao ndio hiyo watakapokuwepo.
Hivi karibuni imekuwa na mechi nyingi mfululizo, pata sawa kuifahamu na kuisoma kuanzia na mechi za kimataifa zenye ushindani, lakini pia mechi ya ligi iliyopita pia wamecheza dhidi ya Mashujaa.
Ndio.
Kwenu inawapa somo na tahadhari kiasi gani kuona tunakwenda kupambana na Simba ambayo nusu kosa kwao ni kosa kamili?
Sisi tunachoweza kukisema, tunaiheshimu sana Simba. Simba ni timu kubwa. Simba ina experience sana. Lakini narudia tena kusema kila game ina game plan. Jinsi utakavyocheza na Simba, kuna game plan ya kucheza na Simba. Sisi tumejiandaa kucheza na Simba. Tunajua wao ni bora, lakini tutakabiliana nao.
Saikolojia.
Kila mchezaji anajua umuhimu wa mechi tunayoenda kucheza na anajua tunakabiliana na timu kubwa. Kucheza na timu kubwa, automatic wachezaji wenyewe saikolojia yao inakuwa sawa, kwa sababu wanajua tunaenda kucheza mechi ambayo tunatakiwa tuwe makini kwenye kila tukio ambalo linatokea mbele yetu. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa. Sisi tunaomba Mungu tu kesho tuamke salama tuweze kukamilisha tulichokipanga.
Labda neno lolote mwalimu kwa mashabiki na uongozi wa JKT kuelekea mchezo wa kesho mkiwa nyumbani.
Kwa kuambia mashabiki wa JKT tuendelee kuisupport team. Tunawahitaji wao, ndio wachezaji wa 12. Bila wao wanajua kabisa si huwa tuna struggle. Kwa hiyo wakaribisha waje kama kawaida yao.
Shukrani sana mwalimu Raymond. Zungumza na wanahabari, mmejiandaaje na saikolojia ikoje kuelekea mchezo huu hapo kesho?
Asante. Sisi kama wachezaji tupo tayari, tunafahamu tuna mechi ngumu, mechi na timu kubwa, mechi na vitu vingi, lakini sisi kama wachezaji, walimu wametuelekeza, kwa hiyo tumechukua tahadhari zote kuhakikisha katika mchezo wa kesho tunakuwa bora zaidi ya wapinzani ili tuweze kupata alama tatu.
Labda Hassan, ni tahadhari zipi mnazichukua pale mnapokutana na timu yenye wachezaji wenye quality kubwa kwenye namna ya ushindani uwanjani?
Katika mchezo wa mpira, mchezaji yoyote ambaye anacheza katika dakika 90 huyo ni mchezaji mkubwa. Tofauti tu inakuwa ni zile quality ambazo mchezaji binafsi anakuwa nazo, lakini wao wanafanya vile ambavyo mwalimu wao kawaelekeza na sisi tunafanya vile ambavyo mwalimu wetu katuelekeza. Kwa hiyo kitu cha msingi zaidi ambacho sisi tunakwenda kukifanya ni kufuata yale ambayo mwalimu wetu katuelekeza, kwa sababu mwalimu anatuelekeza yale ambayo wao ni mazuri kwao na madhaifu yao. Kwa hiyo yale mazuri yao tutajitahidi kuyakabili na yale madhaifu yao tuyatumie ili tuweze kupata ushindi. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya mchezo huu.
Swali karibu.
Kitu kilichotokea ilikuwa ni mistake ya mtu binafsi, yaani ilikuwa ni bahati mbaya katika mpira inatokea, huwezi kucheza mpira bila kukosea. Kwa hiyo katika majambo yale sisi kama wachezaji tuna vikao vyetu tunakuwaga tunafanya. Kwa hiyo tumekaa tumekubaliana kwamba kila mtu katika position yake ajitahidi, hauwezi kufanya makosa, ila tupunguze yale makosa makubwa ambayo yanaweza katugharimu kama alivyotugharimu katika mechi iliyopita. Kwa hiyo tumeongea na walimu wanazidi kutusisitiza. Kwa hiyo yote yatakuwa sawa katika mechi ya kesho inshallah, Mungu akijalia.
Hassan, mmekuwa ni timu ambayo mnatengeneza sana nafasi katika eneo lenu la juu, lakini mmeshindwa kubadilisha nafasi hizo kuwa magoli. Mnakwenda kucheza na timu ya Simba Sports Club, tutegemee mtakuwa mmeimprove zaidi katika nafasi hizo na kubadilisha nafasi hizo kuwa mabao.
Ni sahihi. Tunatengeneza nafasi nyingi na tunakosa nafasi nyingi pia. Kwa hiyo hilo nadhani ni jukumu letu sisi kama wachezaji. Walimu wanakuelekeza jinsi ya kufika golini. Kinachofuatia hapo ni wewe mchezaji kuweza kuweka mpira kwenye wavu. Kwa hiyo tunaendelea kuboresha kadri ya siku zinavyozidi kwenda.
Nategemea tunaweza tukawa bora zaidi katika mchezo wa kesho na mingine kuendelea.
Labda morali yenu ikoje kuelekea mchezo hapo kesho mkiwa kama wachezaji kambini?
Sisi tuko tayari, morali iko juu sana kwa wachezaji kwa sababu JKT ni, ukitaja moja ya timu ambazo ni kubwa pia katika nchi, JKT ni timu kubwa, timu kongwe, ina wachezaji wazuri. Kwa hiyo ni mechi ambazo wachezaji wengi wanatamani kuzicheza. Kwa hiyo tuko tayari, morali iko juu, tunachoomba tu washabiki wetu waje kwa wingi kwa sababu wao ndio nguvu yetu, tuweze kukamilisha jambo letu.
Shukran sana Hassan Kapalata.
Asante.
Naam, alikuwa Hassan Kapalata.